Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani limesema uhakiki wa leseni za madereva malori ni zoezi endelevu licha ya kutamatika rasmi tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka huu kama ilivyotangazwa awali. Mkuu wa usalama barabarani Tanzania Ramadhani Ng'anzi amesema madereva waliosajiliwa madaraja yote nchini ni 1,725,373, ambapo leseni za madereva wa madaraja C na E ni 72,560 zimehakikiwa nchi nzima. Leseni 64,323 zimebainika kuwa na sifa na kupewa barua ya uthibitisho, huku leseni 8,237 zimezuiliwa kwa kukosa sifa ya kuwa na madaraja C na E kutokana na sababu za kutokusomea.
Kuwa kwa madereva ambao walikuwa na sababu maalum, bado madirisha yetu hayajafungwa, wanaruhusiwa kwenda vituo vya polisi katika ofisi za ma RTO, ma DTO kwenda kuhakikiwa leseni zao. Kwa soon baada ya tathmini tutakuja barabarani na tutatangazia, lakini wale ambao walikuwa nje ya nchi, walikuwa wagonjwa hawajahakiki, tunaruhusu waje barabarani, lakini muda hatutaongeza isipokuwa
Kamanda Ng'anzi amesema jeshi la polisi limeendesha zoezi la uhakiki na kuimarisha shule na vyuo vinavyotoa mafunzo ya udereva, ambapo shule na vyuo 297 vilihakikiwa, huku 134 vimekizi vigezo na sifa, huku vyuo 161 vimefungwa kutoa mafunzo ya udereva kwa kukosa sifa na vigezo.
134 na shule 161 zilifungiwa kutokana na kukosa sifa.
Fauka haya, Ng'anzi ameeleza kuwa vibao vya namba za magari vipo kwa mujibu wa sheria, kanuni na viwango vilivyowekwa na shirika la viwango nchini, yani TBS, na zipo mamlaka zilizoidhinishwa kutengeneza namba hizo. Hivyo amewataka wanaotengeneza bila kufuata miongozo na sheria, jambo hilo halitavumiliwa.
Hivi karibuni kulikuwa na utata mwingi kuhusiana na vibao vya namba au tunaita plate number au number plate, kwamba watu wamekuwa na mkanganyiko baada ya kuona kuna baadhi yao wanakamatwa kutokana na kubandika namba zenye ujazo mkubwa ambao wanaziita 3D badala zile zenye ujazo mdogo wa 2D. Na nilisema kwamba mamlaka zinazohusika na eneo hili la usajili wa magari au vibao vya namba vimetoa sifa kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, sifa zinazohitajika ya namna gani namba zinatakiwa zionekane. Tunafahamu viko vibao vya rangi tofauti tofauti, kuanzia mabalozi wana rangi zao, vyombo vya dola utaona na rangi zao, ile background inakuwa nyeusi, magari ya private yana namba zao, magari commercial yana namba zao. Sasa ile font size, ule ujazo wa namba na herufi ndio mara nyingi umekuwa na utata. Sasa nilisema kama mtu amepata kibao cha namba kutoka kwa wakala aliyeruhusiwa na serikali kuchapisha vibao vya namba na akampa mtu baada ya kulipa, sisi hatutakuwa na shida na huyo mtu na huyo dereva au mmiliki ambaye ameenda kununua hiyo number plate.
Aidha, Ng'anzi ametoa wito kwa wanaobandika stika kwenye taa za magari kuziondoa bila kusubiri kushurutishwa, ambapo wakati wa usiku huathiri uoni wa dereva na kusababisha ajali.
Sasa taa pia zinaongozwa na sheria ya usalama barabarani kwamba gari yoyote au pikipiki lazima iwe na taa kubwa na usiku zikiwashwa zinatoa mwanga mweupe. Hiyo ndio sheria ilivyo. Na huku nyuma gari iwe na taa mbili ambazo usiku zikiwashwa zinatoa mwanga mwekundu, na baadaye kutakuwa na taa nyingine za kuonyesha ishara ya kukata kulia au kushoto. Hiyo ndio sheria ya taa inavyosema. Sasa wamejitokeza watu wanabadilisha muonekano halisi wa taa za magari. Badala ya kuweka stika nyeupe ambayo inaendana na rangi ya taa za magari, anaweka stika nyekundu, stika ya bluu, stika nyeusi. Sio tu kwamba inabadilisha mwanga, lakini hata mchana ikitokea kule huwezi kujua ile inayokuja ni gari au ni gari imechomolewa taa, kwa sababu muonekano wake umebadilika.
Hata hivyo, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limetoa wito kwa madereva wa mabasi kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, ikiwamo ukaguzi wa mabasi yao kabla na wakati wa safari, pamoja na umiliki kutengeneza magari yao vizuri. Nikiripoti kutoka hapa Posta, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani. Jina langu ni Majidi Hamis, Mlimani TV, elimu kwanza.